Viongozi wa kidini na wazee katika kaunti za Laikipia, Samburu na Baringo wakiongozwa na Askofu Mkuu Virgilio Pante wa kanisa la Katoliki dayosisi ya Maralal wametoa wito wa uvumilivu na maelewano miongoni mwa wanasiasa na wafuasi wao huku taifa hili likielekea katika uchaguzi mkuu ujao. Haya yanajiri baada ya hofu na taharuki kuongezeka miongoni mwa wakazi wa Laikipia baada ya kuzuka kwa mashambulizi mapya katika eneo hilo.
Akiongea mjini Rumuruti katika kaunti ya Laikipia baada ya mkutano wa amani uliodumu kwa siku nzima, Askofu Mkuu Pante alisema hali ya kiangazi katika kaunti za Isiolo na Samburu, ambapo wavamizi wengi wanadaiwa kutekeleza mashambulizi katika kaunti ya Laikipia wanatoka, imefanya maisha kuwa magumu zaidi katika kaunti hiyo. Viongozi na wazee kutoka eneo hilo wameelezea wasiwasi kuwa huenda hali hii inahusiana na uchaguzi mkuu ujao.
Tuache hiyo desturi. Nakumbuka 2007, 2008, ai, zaidi ya 1,000 walikufa na half a million wamepoteza nyumba. Sasa nafikiri tumejifunza kutoka siku hiyo.
Askofu mkuu mstaafu Jacob Lesuuda wa kanisa la Kianglikana la Maralal alisema wameanza kampeni za kuhimiza amani ili kuhakikisha amani inarejea katika eneo hilo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Aliwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kujihusisha na siasa za kikabila ambazo huenda zikaathiri umoja na amani katika eneo hilo.
Tunaweza kuwaambia wapendwa ambao wanatafuta kura kwa watu waweze kuvumiliana na watu wachunge maneno ambayo yanasema ili wasije waka chochea watu waweze kupigana ama kuchukiana.
Bi Jenerika Lotiktik ambaye ni balozi wa amani alisema juhudi kabambe zinahitajika kutoa hakikisho la kulinda mali ya kibinafsi na kuhimiza usawa katika utumizi wa mali asili na kubuni mkakati wa muda mrefu wa kuwezesha wakazi kukabiliana na athari za ukame.
Langu ni kusema tu, serikali nawaomba sana muweke karibu kila mahali ya Laikipia shule, ndio watu waweze kuingisha watoto shule na kuacha hii mambo ya wanasema uranisi, kwa sababu hiyo ndio inachangia sana watu wale hawa vijana wenye hawajaenda shule ndio wanafunzwa wakiwa wadogo, mpaka wanakuja sasa, badala washike kalamu wanashika hiyo bunduki.